Shalom na kusalimu katika jina la Yesu. Niko hapa kuzungumza na wewe kwa habari ya makundi ambayo ni muhimu sana kwa mtu uliye na huduma au una ndoto kubwa au una maono ya kufanya vitu vikubwa. Yako makundi mengi ambayo tunayahitaji kwenye maisha yetu. Lakini leo nitazungumza makundi machache ambayo ni muhimu sana umuombe Mungu akupe hao watu. Kama kweli una ndoto za kuwa mtu mkubwa, kama kweli kuna viwango unatamani kuvifikia, lazima uwe na watu. Yaani lazima tukubaliane na ukweli huu kwamba vyovyote ulivyo unahitaji watu wengine. Hakuna mtu katika hii dunia aliyefanikiwa kwenye huduma au maono yake peke yake, hayupo. Hata Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, anaianza tu huduma yake, cha kwanza anaenda kukesha mlimani, na kule mlimani anaomba. Anaporudi kutoka mlimani anawachagua watu baada ya maombi. Maana yake ni kwamba hakuanza kazi bila watu watakaomsaidia kazi. Ilibidi akaombe ili apate watu watakaosimama naye kwenye huduma. Huyo alikuwa ni Bwana Yesu. Je, mimi na wewe ni zaidi sana tunahitaji watu kwenye huduma zetu, tunahitaji watu kwenye maono tuliyobeba, tunahitaji watu kwenye vipawa tulivyo navyo, ili waweze kutushika mkono na tuweze kufanya kwa ufanisi na kwa ukubwa zaidi. Sasa leo nataka nizungumze mambo machache baada ya kukuonyesha umuhimu wa kuwa na watu kwenye maisha yako. Angalia hata watu wakuu wa Mungu walikuwa na watu ambao walikuwa wanafanya nao kazi kwa karibu. Kwa hiyo mimi na wewe pia tunawahitaji hao watu. Usiseme mimi sina shida na mtu. Hayo ni maneno ya watu wasio na akili na wasiofikiria. Hata ungekuwa na upako mkubwa kiasi cha kushusha moto, bado unahitaji watu. Kundi la kwanza ambalo unahitaji, ambalo ni muhimu sana umuombe Mungu akuinulie, ni kundi la waombaji. Hasa kwa mtu uliye na huduma kubwa na maono makubwa. Shetani hajawahi kupambana na mtu ambaye hana kitu, my friend. Nataka nikwambie, kwa kadiri ulivyobeba kusudi kubwa, ndivyo vita yako ni kubwa zaidi. Na kwa kadiri ulivyobeba maono makubwa ndani yako, ndivyo ambavyo na vita yako ni kubwa. Kwa hiyo kwa kadiri ulivyobeba kitu kikubwa, ndicho kiwango cha vita utakayokutana naye. Kwa lugha nyepesi, vita utakayokutana nayo inaamuliwa na kusudi ulilolibeba. Kusudi likiwa dogo na vita yake ni ndogo. Kusudi likiwa kubwa na vita ni kubwa. Mfano mdogo tu, wakati Musa anazaliwa, angalia, Farao anataka watoto wa kiume wote wauawe. Kwa nini sio wakati anazaliwa Haruni? Kwa nini sio wakati anazaliwa mtu mwingine? Kwa nini anapozaliwa Musa? Musa ana kitu kikubwa, amebeba kusudi kubwa la kukomboa wana wa Israeli. Angalia mambo hayo hayo yanajirudia tena anapozaliwa Yesu Kristo, Mwokozi wa ulimwengu. Herode anatangaza watoto wa kiume wenye miaka 2 kushuka chini wote wachinjwe, wauawe. Pakatokea mauaji makubwa sana wakati Yesu alipokuwa anazaliwa. Nilipokuwa nafikiria haya mambo, ndipo pia nikagundua kwa kadiri ulivyobeba kusudi kubwa ndivyo unavyohatarisha maisha ya watu wako wa karibu. Kwa mfano, mtu uliye kwenye ndoa na umebeba kusudi kubwa, kuna uwezekano mkubwa sana, kuna hatari ya mume au mke wako kupigwa, na hata watoto kupigwa, na hata ndugu zako wa karibu kupigwa. Kwa nini? Wakati Herode ameshindwa kumpata Yesu, watoto wengi sana walikufa. Kuzaliwa kwa Yesu kuliambatana na mauaji mengi sana. Kwa wakati mwingine ukibeba kitu kikubwa, shetani akikukosa wewe, ile hasira anakwenda kupiga watu walio karibu yako. Na ndio maana nikasema sasa, kundi la kwanza ambalo ni muhimu umuombe sana Mungu akuinulie ni waombaji. Na hawa waombaji lazima waende extra mile, wasiishie kukuombea wewe. Kumekuwa na makosa ambayo yanafanyika. Unakuta hata kama ni ndani ya kanisa, waombaji wote wamelenga kumwombea tu mchungaji. Wote wawe ni wazee wa kanisa, wawe ni wana maombi, viwe ni vikundi, vikiingia tu kwenye maombi, wote wanamwombea mchungaji. Wanasahau kuombea mwenza wa mchungaji, wanasahau kuombea watoto wa mchungaji, wanasahau kuombea ndugu wote wa karibu wa mchungaji. Sasa shetani anachokifanya, atakapokuja atakuta mchungaji amezungukwa na moto usio wa kawaida.
Asipoweza kumwataki mchungaji, anaenda kuataki mume au mke wa mchungaji. Akishindwa hapo, anaenda kupiga watoto, au akiweza anapiga mke au mume wa mchungaji au mume wa yule aliye na maono. Ninaposema mchungaji, namaanisha hata yule aliyebeba kitu kikubwa, hata kama sio mchungaji. Haleluya. Anaenda anakuta mchungaji ana ulinzi, lakini hawa watu wake wa karibu hawana ulinzi. Kwa hiyo wewe uliye na maono makubwa, wewe uliye na ndoto kubwa, uliye na huduma kubwa, muombe Mungu akuinulie kundi la waombaji. Ni la muhimu sana. Mtumishi wa Mungu mmoja ambaye amefanya huduma kubwa sana katika uhai wake, kabla hajafa, katika mwanzo wa huduma yake, siku moja akaota na tazama, yuko baharini na ana meli kubwa sana ambayo anaiongoza. Lakini cha kushangaza, ile meli ilipofika katikati ya bahari ilizimika. Aliposhtuka kutoka kwenye ile ndoto, akamuuliza Mungu, ni nini maana yake hii ndoto? Mungu akamwambia, una huduma kubwa sana, lakini hiyo huduma inakwenda kuzimika kwa sababu hauna waombaji. Yule mtumishi wa Mungu haraka sana akaandaa timu ya waombaji, ndio wamefanya naye huduma mpaka anamaliza kazi yake. Sasa ni muhimu sana umuombe Mungu kwamba Mungu niinulie waombaji, maana hakuna kitu kigumu kama kuomba. Na mimi nasema mtu anaweza akakupa pesa, anaweza akakupa chochote, lakini mtu anayetoa muda akafunga hata masaa 12 tu, yani amefunga na kuombea wewe. My dear, nataka nikuambie, kwa mtu uliye na ndoto, kwa mtu uliye na maono makubwa, kwa mtu uliye na huduma kubwa, hawa ni kundi muhimu sana, ingawa huwa hatuwafikirii kama ni muhimu. Watu wengi tulio na ndoto, tulio na huduma, tulio na vipawa vikubwa, huwa tunaamini sana wale watu wanaotupa fedha, tunaamini sana watu wanaotusapoti kwa kutupa hela. Lakini mimi nataka nikwambie ni muhimu sana Mungu akupe waombaji. Muombe sana Mungu akuinulie waombaji. Muombe sana Mungu, kwa sababu ni lazima Mungu aweke mzigo ndani ya hao watu. Bila Mungu kuweka mzigo sio rahisi mtu akuombee, ni kitu kigumu sana. Kwamba mtu ataamka saa 8 usiku au saa 9 aanze kukuombea, ni lazima Mungu awe ameweka mzigo ndani yake. Hilo ni kundi la kwanza. Muombe Mungu akuinulie waombaji, ili vita inapokuja ikute umezungukwa na moto, vinginevyo utapigwa na utavurugwa sana. Kundi la pili ambalo unapaswa kumwomba Mungu akuinulie ni kundi la watu wenye nguvu ya akili. Daudi katika utawala wake alikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Ahithofeli. Biblia inasema huyu Ahithofeli alikuwa na akili kiasi kwamba akizungumza ni kama miungu amezungumza. Na huyu Ahithofeli kila alipomshauri Daudi, Daudi alifanikiwa. Hakuna wakati Ahithofeli alikaa na Daudi wakapanga mikakati wakayajenga, Daudi akafeli. Haikuwahi kutokea. Na ndio maana kuna wakati huyu Ahithofeli alipomgeuka Daudi akaungana na Absalomu, Daudi alilia. Kwa sababu alijua huyu mtu ana nguvu ya ushawishi, ana nguvu ya kimkakati, ana nguvu ya kuweka mipango. Kwa akajua lazima akiwa upande wa Absalomu mimi nitashindwa. Kwa hiyo muombe Mungu akuinulie hao watu akina Ahithofeli, majitu ambayo yana nguvu ya akili. Unaweza ukawa na maono lakini ukawa huna uwezo wa kuweka mikakati mizuri namna ya kutimiza hayo maono. Shida pia wana maono wanafikiriji wao wanajua kila kitu. Jamani, kuwa na maono haimaanishi utafanya wewe kila kitu. Unaweza ukawa ndio wewe ndio umeitwa kuwa mchungaji au kwenye huduma yote au na maono yoyote yale, lakini kuna watu wamejaliwa tu uwezo wa kuweka mikakati vizuri ili kufanya lile jambo lifanyike kwa ubora na kwa ufanisi. Usipuuze, hao watu ni wa muhimu, watu wenye nguvu ya akili. Biblia inasema watu ambao wana akili za moyoni. Muombe Mungu akuinulie watu ambao ukifika mahali umetatizika, wakikushauri unatoboa. Muombe Mungu akupe watu ambao ukikaa nao kuweka mkakati wa mwaka wa huduma unafanikiwa, wana uwezo mzuri wa kuweka mikakati, wana akili. Muombe Mungu akuinulie hao watu. Sasa shida wakati mwingine sisi watumishi wa Mungu au watu walio na maono, anaona yeye ndio kila kitu. Sasa bwana, mimi sisikilizi mtu, mimi ndio nimeitwa. Utakwama namna hiyo, huwezi kwenda peke yako. Ni kweli una maono, lakini wakati mwingine unaweza usiwe na uwezo mzuri wa kuweka mikakati na mipango. Ruhusu Mungu akuinulie hao watu, na Mungu atakapowaleta wasikilize. Nimegundua moja ya shida pia ya watu tulio na maono na vitu vikubwa huwa hatusikilizi. Hatuko tayari kushaurika. Hata kama una huduma kubwa kiasi gani, kubali kushauriwa. Kwa hiyo mwambie Mungu, nipe kundi la watu, sio wengi, anaweza kukupa wawili, mmoja, lakini hao watu najua kabisa ukikaa nao, ukipanga jambo linakuwa limenyooka. Kundi la tatu, muombe Mungu akuinulie watu wenye hela, watu wenye nguvu ya uchumi.
Hakuna maono, hakuna huduma inaweza kwenda bila pesa, haiko. Na hata wewe pesa ungekuwa nayo, pesa yako haiwezi kutoshea. Kazi ya Mungu ni kubwa sana, kutimiza maono kunataka fedha nyingi sana. Ndio maana mtu yeyote aliye na maono, kufanikiwa kwa maono yake kunategemeana ana watu kiasi gani au kuna fedha kiasi gani ya kumsaidia pia kutimiza hayo maono. Sasa muombe Mungu awalete hao watu, kwa sababu kwa kawaida Mungu akikupa maono ameandaa na watu ambao watasimama na hayo maono kwa fedha. Sasa wakati mwingine sasa hutakiwi kwenda tu kwa akili, kwa sababu unamuona fulani ana hela, unamwambia njoo uwe sehemu ya maono yangu. Kuna watu ndugu yangu, nyuma ya pazia kuna vitu sivyovijua. Wakija kuungana na wewe kwenye maono yako, watakapokupa ile fedha wataharibu kitu fulani kwenye huduma. Muombe Mungu, yeye anawajua wale ambao amewaandaa kusimama na hayo maono kwenye eneo la fedha. Muombe Mungu akupe watu wenye hela. Huduma yoyote, maono yoyote yanataka hela. Mfano kama wewe ni mtumishi, utatamani kuandaa semina, utatamani kuandaa makongamano, utatamani kujenga nyumba ya Bwana, utatamani kuwa na vyombo vya mziki, utatamani kuwa na viwanja vya huduma. Jamani, viwanja vya huduma hatununui kwa maombi tu. Yaani kwamba sasa unaomba unaomba afu unakwenda kwenye mwenye kiwanja unamwambia nipe kiwanja. Haikogi hivyo. Hawezi kwenda kwenye maduka ya vyombo vya mziki ukasema nipeni tu, mimi nimeshaomba siku tatu. Haiko hivyo, inahitajika fedha. Kwa hiyo huduma na fedha ni vitu vinatembea pamoja, na ndio maana lazima umuombe Mungu akuinulie watu wenye nguvu ya uchumi ili wasapoti huduma yako. Na hawa watu hata Yesu kwenye huduma yake alikuwa nao. Utakumbuka sana Yesu Kristo anasema alikuwa na wanawake ambao walimtegemeza ama walimhudumia kwa mali zao. Kwa lugha nyepesi, walitegemeza maono ya Yesu kwa pesa zao. Kulikuwa na wamama pale, akina Salome, akina Yohana mkewe Kuza, akina Mariam. Hawa walikuwa wanamtegemeza Yesu kwenye huduma yake kwa pesa. Kwa muombe Mungu akuinulie watu wenye nguvu ya pesa ambao wanaweza wakakusaidia kutimiza hayo maono yako, ambao wanaweza wakafanya kazi ya Mungu iwe nyepesi. Ni kweli unaweza ukawa na upako mzuri, lakini bila pesa huo upako wako kuna hatari, unaweza ukafa nao haujafanya hata kazi. Ukiwa na upako mzuri lakini hujawahi kuingia hata kwenye media, hujawahi hata kuandaa mikutano mikubwa, huo upako hatutauona. Unaweza ukafa na upako wako. Unahitaji fedha ili huo upako wako ujitokeze na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Hata Yesu alikuwa na hilo kundi. Bado Yesu hata kwa wale watu nagundua kuna vitu alikuwa haongei na mitume wote, lakini Petro na Yohana na Yakobo kuna vitu alikuwa anaongea nao kwa karibu sana. Ndio wale akina Ahithofeli kwa akina Daudi. Yesu alikuwa na haya makundi. Na hata kwenye kuombea, ndio maana kuna wakati anawaambia akina Petro, hamjakesha na mimi. Maana yake hata yeye kuna wakati alihitaji watu wamuombee, waombe pamoja naye. Ni muhimu sana haya makundi matatu. Kundi la mwisho sasa ni kundi la watu ambao wanakutia moyo unapofanya vizuri, lakini wanakukosoa unapofanya vizuri. Nimeshindwa kuelewa hili kundi, wanakukosoa unapofanya vibaya. I'm sorry. Yaani hili kundi nimeshindwa kulielewa niliwekeje, lakini lazima uwe na hawa watu, kwa sababu kuwa na maono haimaanishi kwamba ukosei. Yaani unaweza kuwa una huduma nzuri, una upako, lakini kuwa na huduma kubwa na kuwa na upako haimaanishi kwamba huwezi kukosea. Tunakosea. Sasa ni lazima Mungu akuinulie kundi la watu wenye ujasiri wa kukukosoa unapofanya vibaya. Ninaposema Mungu akuinulie watu watakao kukosoa, achana na wale wanaokukosoa kwa wivu, kwa ila. Mimi sizungumzia. Yaani kuna watu tu ana mapenzi mema, anataka ufanikiwe. So unapofanya tu vibaya, anajisikia vibaya kiasi ambacho hata lala lazima kutafute. Akwambie hapa, ukianza kwenda namna hii hufiki pale ulipokuwa unatamani kufika. Lazima uwe na hao watu. Lakini hao watu pia hawasiti kukwambia unapofanya vizuri. Ukifanya vizuri wanakuambia wow, hiyo iko sawa. Ukiendelea namna hiyo tunakwenda mahali. Yaani hao watu wanakuaga na mzigo na kile ulichobeba, na huwa wanajiona na wao ni cha kwao. Wako hivyo hawa watu. Ukifanya vizuri wanafurahi sana, na ukikosea wanaumia sana. Muombe Mungu akupe hawa watu. Ni wa muhimu sana. Ni wa muhimu sana. Yaani ni mtu ambaye ukifanya vizuri unamuona namna anavyojisikia vizuri. Yaani unamuona kabisa. Na ukifanya vibaya unamuona anakasirika na anajisikia vibaya. Muombe Mungu akupe hawa watu. Kwa nini? Tuko watu pamoja na maono, pamoja na upako, tuna nyakati watu tunakosea, tuna nyakati tunajichanganya. Kwenye hizo nyakati unawahitaji hao watu watakao kuambia wewe acha mara moja, namna hiyo unapotea. Lazima wawepo na lazima tuwasikilize hawa watu, lakini pia wakutie moyo unapofanya vizuri. Ukiwa na haya makundi, nataka nikuhakikishie una asilimia nyingi sana za kutimiza ndoto na maono yako kwa Kwa wepesi. Mungu akubariki. Ninakuombea Mungu akuinulie hao watu. Hata kama wako mashariki ya mbali, Bwana awasukume akuletea hao watu. Hata kama wako kusini, kaskazini na magharibi, Mungu awalete hao watu. Maana anasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Utajiri wetu wa kwanza ni watu. Muombe Mungu akupe makundi haya ya hawa watu ili uweze kufanikiwa na kuwa mshindi kwenye huduma na maono na vipawa ulivyo navyo. Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.